Shaka, jina lako lina nguvu, sina mashaka na wewe, jina lako lina nguvu, hata neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu. Sina mashaka,
Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
sina mashaka,
Sina mashaka, jina lako lina nguvu.
jina lako
Sina mashaka, jina lako lina nguvu.
oh,
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Baba yetu takatifu, hatuna mashaka kwa sababu ya jina lako. Jina lako lina nguvu hata asubuhi ya leo. Jina lako lina nguvu tangu hapo na hata sasa. Tuko hapa tena asubuhi ya leo, tunaadhimisha kufa na kufufuka kwako. Tunaadhimisha ushindi ulioshinda pale Kalvari. Tunaadhimisha upendo wako uliotupenda hata ukatoa uhai wako kwa ajili yetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Mwenye upendo kama wewe. Sante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu tena asubuhi ya leo, ili tukushangilie pamoja na yeye, tukuadhimishe na kufurahia ukombozi pamoja naye. Sante kwa ajili ya malaika wa ibada ambao wako mahali hapa. Sante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imekuja kujihudhurisha mbele zako. Sema nasi, jifunue, gusa maisha yetu, gusa fahamu zetu, gusa, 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 gusa maisha yetu. Sante kwa ajili ya siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yako. Sante kwa ajili ya upendeleo mkubwa uliofanya hata leo tu hai. Tunaishi kwa sababu yako. Tunaishi kwa ajili yako. Tunaishi kwa sababu umetuita ukatuchagua. Tunakuishi wewe, e Mfalme, kwa sababu ya nyakati zetu zilishapita. Huu ni wakati wako Bwana, ili tuishi ndani yako na wewe ndani yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu wote kwa pamoja sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu abariki praise and worship kwa huduma nzuri sana. Mungu abariki. Leo tunakumbuka kufufuka kwa Bwana Yesu. Kufufuka kwa Bwana Yesu. Mimi nataka niseme hivi. Ukristo unatofautishwa na imani zingine kutokana na tukio. Imani zingine walisimamisha imani na ibada zao kupitia damu za wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Wenye dini hawakutoa sadaka ya miili yao na damu zao. Lakini Yesu yeye alisimamisha imani ya Kikristo kwa kufa, akazikwa, akafufuka. Na hii tunasema Pasaka ni vita aliyopigana Mungu kumtoa mwanadamu kwenye mikono ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema tumekombolewa.
Maana yake Yesu alipigana pale msalabani. Ijumaa tulikuwa tunaangalia siku anamaliza kazi, alisema imefanyaje? Imekwisha, imekwisha. Alitangaza kwamba imekwisha. Leo ukiita jina la Yesu mbele ya shetani, shetani anatetemeka. Sasa ita we jina la Yusufu, utamuona kama shetani atakuwa anacheka tu. Ita tu jina lolote, shetani atakuwa anacheka tu, atasema niacheni. Lakini ukitaja jina la Yesu utasikia kelele, shida inaanza. Kwa nini? Mashetani wanamjua Yesu. Na wanamjua kwa nini? Wanamjua kwa sababu ya kujitoa kwake kwa ajili ya watu mpaka kufa kwa ajili ya watu. Alafu ikatolewa damu kwa ajili ya ukombozi wa watu. Pasaka ni ishara ya ushindi kwa wanadamu. Ushindi ambao Mungu alitengeneza. Biblia inasema alishinda ili apate kushinda. Alianzisha ushindi, na baada ya hapo wote wamwaminio watakuwa na ushindi. Hawawezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu inasema kwamba sisi ni washindi. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 25. Leo tunazungumza juu ya kufufuka. Isaya sura ya 25 mstari kuanzia ule wa 6 mpaka wa 8 na mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Ni mimi nahisi wakati Isaya nabii anasema huu, anatoa huu nabii, nahisi alikuwa pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anauonyesha ule mlima, sema na katika mlima huu anasema Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono. Maana yake katika mlima huu itazaliwa furaha kwa sababu ya ushindi ambao Mungu atakuwa ameuandaa kwa ajili ya wanadamu. Na anasema hivi, karamu ya divai iliyokaa juu ya ujorojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, yani na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele juu ya huo mlima Kalvari. Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa. Anasema ataiondoa aibu katika mlima Kalvari, kwa ajili ya ule msalaba wa Yesu, katika misalaba ile mitatu ambayo siku ile ilikuwa imesimikwa pale kwenye kilele cha mlima Kalvari, msalaba mmoja ulio katikati ya kati ya misalaba mitatu. Biblia inasema kazi kubwa ilikuwa ni kufuta aibu, lakini kazi kubwa inasema alikuwa na meza mauti. Alikuwa na meza mauti ili tuondoke na ujasiri, sitakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Kwa nini? Kwa sababu sitakiwi kufa mimi, kwa sababu yupo aliyekufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo itafika majira paka mwenyewe aliyekufa kwa ajili yangu aseme rudi nyumbani mwanangu. Kinyume cha hapo hakuna mauti, hakuna pepo, hakuna majini, hakuna marohani, hakuna subiani wala makata, hakuna mzimu wala majini wanaweza kukuondoa kabla ya wakati wa Bwana. Kwa nini? Unajua alimeza mauti. Glory to God. Alimeza mauti. Hebu sema amemeza mauti. Ameniondolea aibu. Unajua kwa nini Biblia inasema hapa ameondoa aibu? Yesu alivuliwa nguo zote akabaki hana nguo, ambaki kanguo ka ajabu ajabu tu, ka ajabu ka watu maskini tu, ili kubeba aibu yetu sisi pale Calvary. Glory to God. Alikuwa anachukua aibu yetu ili kutuvisha heshima pale Calvary. Watakudharau leo lakini kesho watasujudu. Watakunyanyasa leo lakini kesho watainama.
Watakucheka leo, kesho watakufuata wakisema hakika Mungu yuko ndani yako. Glory to God. Amejificha, yuko ndani yako. Amemeza mauti, ameondoa aibu. Ukiaibika ni wewe umetengeneza mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa wewe umekubali. Wangapi anakataa kufa? Hebu nyosha mkono. Che. Haya, wangapi anakataa kufa? Ambao hajanyosha mkono maana yake anataka kufa, si ndio? Watu wameshtuka, nyosha haraka haraka. Na kufundisha kitu ambacho kilifanyika pale msalabani. Yaani unajua nina ujasiri wa kusema hivi kwa sababu silii leo bali nafurahia kufufuka kwa Bwana Yesu. Hello? Silii sasa bali ninakumbuka yuko mwanaume mmoja anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa Yesu wa Nazareti. Aliunguruma pale Calvary akasema imekwisha, ili nisiaibike bali nipate heshima. Watu wakikucheka kwa sababu wewe ni Mkristo, wewe imba na kufurahi tu. Tena kama ulikuwa unasema Bwana Yesu asifiwe kidogo, piga kelele, sema Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, iko siku ukikaa vizuri na Mungu, iko siku watakutafuta usiku. Sema shida ya Wakristo wengi wamekaa kitenga tenga hivi, unajua. Kama kikapu kilichoegama pembeni kimejazwa sijui manini. Unajua mapakacha likilemewa upande. Anasema hivi, Mungu atafuta machozi. Unalia leo, lakini ukiangalia msalaba huu kesho utacheka. Kwa sababu huwa kunatangulia kulia kidogo, au baadaye ni kicheko. Ngoja nikwambie kitu, ukitaka kushinda. Kwa nini Wakristo tunashindwa? Tunayaangalia matatizo, hatumuangalii Mungu. Tunaona uwezo wa matatizo sana, hatuoni uwezo wa Mungu sana. Lakini yeye alisema hivi, imekwisha. Sasa ngoja nikufundishe vitu haraka haraka haraka. We meza meza meza, nataka nikulishe hiki kitu. Anasema atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Alafu mstari wa 9 anamaliza akasema hivi, katika siku hiyo kama leo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja, atusaidie mahali tuliposhindwa, atusaidie udhaifu wetu, atusaidie mahali ambapo hatuna nguvu. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Anasema na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Yaani kuna watu ameokoka lakini hana raha. Yaani hana furaha. Wenzake wakicheka yeye anafanya Sasa unasema huyu hivi anajua kilichofanyika pale msalabani? Na ukimfuatilia, kwa nini umeinama? Wananidharau, wananidharau. Hivi mpaka ukudharau, hujatengeneza connection ya kudharauliwa kweli? Hakuna source ya kudharauliwa. Nadharau kwa sababu sina pesa. Kwa nini huna pesa? Kwa nini huna pesa? Na pesa hata barabarani zipo, ukiingia kwenye daladala zipo. Kwa nini huna hela? Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa huna pesa kwa sababu moja tu. Unachokifanya shetani anazuia, unachokifanya shetani anachukua, unachokifanya shetani anaharibu. Sababu ni nini? Huna nguvu za Mungu zinazoweza kudefense vitu ambavyo unavifanya kwa mikono yako. Vunja hiyo ngome uone kama hautabadilisha maisha yako. Utafuta kushinda, na ushindi uko wapi? Msalabani tu. Huhitaji chale, huhitaji hirizi. Mimi sina hirizi, sina chale, sina chochote. Lakini ukisema kwa jina la Yesu, mashetani wanauona msalaba. Achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia, achia maandazi yangu, achia, achia saluni yangu, achia, achia kwa jina la Yesu, wanaachia tu. Pepo achia afya yangu, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Hey.
Mathayo sura ile ya 28, siku ile amefufuka kama leo. Nini kilitokea? Mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka wa 8 kama unaandika. Biblia inasema hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Sasa unajua, mimi nikisoma haya maandiko ninaogopa. Biblia inasema hivi, Yesu alipokata roho, Mathayo 26, Yesu alipo 27, Yesu alipokata roho. Nimesoma Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini Mathayo 27 Biblia inasema vizuri kuanzia kitabu sura mstari wa 50 na kuendelea. Biblia inasema kwamba Yesu alipokata roho lilitokea tetemeko, tetemeko la nchi, makaburi yakafunguka, si ndio jamani eh? Makaburi yakafunguka. Soma ile sura yote utaona. Biblia inasema hivi, miili ya watakatifu ikainuka kutoka makaburini kule, wakaingia mjini, na ikawa giza, dunia giza. Maana mwanaume ameshuka kule chini, amekwenda kule chini, amekutana na kina mauti, akina makata, kina subiani, marohani, vibwengo na madudu yote yote yanaitwa madudu yanatesha wanadamu. Biblia inasema hivi, waliofungwa kule gizani kuzimu wakafunguliwa wakatoka. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia sasa inasema hivi, siku anafufuka tena. Biblia hapa inanionyesha kwamba tena likatokea nini tena? Tetemeko. Yesu sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Watakiri wote kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Unajua kwa nini? Alishinda mpaka kifo. Makaburi yanawameza watu, inabaki mifupa, lakini sikia, hayakuweza kumeza mwili wa Yesu. Kaburi lilipopokea mwili, sasa mmeleta mwili gani huu tena? Huu ni mwili gani tena? Sio mwili niliyoizoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili mwingine hauwezi kuoza. Angalia hata wale wadudu wanaitwa sio nini, sio sondo, sio nini, hawaji. Hata viwavi hawaingii. Huu mwili wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, baada ya siku ile ya tatu likatokea tena tetemeko. Malaika akaviringisha lile jiwe. Alafu mwanaume akatoa zile sanda akaziacha, sanda ni za wafu, akaziacha kule kaburini. Akavalishwa mavazi ya utukufu kutoka mbinguni. Wakina Mariamu walipokutana naye alikuwa na metameta. Bwana Yesu asifiwe sana. Anameremeta, hawawezi kumgusa. Sema msiniguse sasa, kwa sababu sasa sijakwenda kule kwa Baba. Nimekuta tu niwape tumaini kwamba nimefufuka kama nilivyowaambia. Waambie rafiki zangu akina Petro walionikana mara tatu, tukutane Galilaya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu hiki. Liko jiwe ambalo linazuia mabadiliko kwenye maisha yako. Limetengeneza mauti kwenye maisha yako. Lakini Yesu alifufuka, jiwe liliondolewa. Ukiamini asubuhi ya leo, hilo jiwe linaweza kuondoka. Alafu Pasaka hii ikawa ya kubadilisha historia yako. Ukajikuta una historia nyingine. Hebu sema, ewe jiwe niachie. Sikiliza, anasema lile jiwe, hey, glory to God. Na sura yake yule jamaa aliyeviringisha lile jiwe ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa, glory to God, wale walinzi, mapepo, mashetani wanatetemeka hapa. Anasema wakatetemeka, wakawa kama wafu. Oh. Wayahudi hawa walikuwa wamesema kwamba lilindeni kaburi, halafu lile jiwe gongeni muhuri, wasio kabadilisha lile jiwe, wakasema amefufuka. Sasa nataka mlinde askari, mlinde pale, mkae pale, mlinde, mtulie pale kaburini usiku na mchana kwa zamu. Wengine anaingia asubuhi anaondoka jioni, wengine anaingia jioni anaondoka asubuhi. Muwe pale, mhakikisheni hafufuki, hafufuki. Walifikiri ni kama mtume fulani au nabii fulani. Hawakumjua Yesu.
Na walifikiri akifufuka watakuja wanafunzi wake waliondoe jiwe, waliviringishe, halafu wawapige mikuki. Akaja mwanaume mmoja wa ajabu sana ambaye hawajawahi kukutana naye. Amejaa utukufu na silaha zake kama ni upanga ni wa moto, na gari aliyokuja nalo kama alikuja na gari, farasi wake alikuwa ni wa moto. Aliposhuka, Biblia inasema ardhi ya mahali pale kufanya nini? Ikatetemeka, likatokea tetemeko. Alafu unajua kila mgambo chali, nakwambia kila afande chali, na sio chali, akazimia. Alafu Yesu anatoka pale na waangalia wamezimia pale sasa. Hey! Yesu amefufuka. Hey. Anawaangalia wale mgambo wako chali, alafu amegeuza na macho kama wanakufa. Asema roho zenu sizichukui jamani, mimi nilikuwa nafufuka tu. Na ningeweza kuzichukua tu hizi leo naondoka nazo, lakini ya nini? Siku moja mtatubu. Halo. Akawaacha wako chali pale, yeye akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kina mama wanatokea pale, akasema mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Mimi najua mnatafuta Yesu wa Nazareti. Sikiliza, msiogope nyinyi. Acheni hawa mgambo waliolala chali hapa. Nyinyi msiogope. Amefufuka kama alivyowaambieni, na amewatangulia kule alikosema mtakutana. Kawaambieni wenzenu, wanafunzi wenzenu, kwamba mtakutana naye Galilaya kama alivyokuwa amewaahidi. Hayuko makaburini hapa. Leo tunamhubiri Yesu ambaye hayuko kaburini, Yesu ambaye hakuna mfupa wake kwenye kaburi lolote hapa duniani. Yesu wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, aliinuka, jiwe likaondolewa. Glory to God. Ukitaka jiwe liondoke leo linaondoka. Pasaka ni kupita, Passover. Unatolewa mahali ulipokuwa umeshikiliwa, mahali ambapo mashetani akina Farao yamekaa pale, anasema huyu hata kaa atoke. Nataka niseme hivi, kwa Mkristo hatukitumikishwa miaka 400, koja nikwambie mwaka wa 401 utaondoka. Gaka kaka kaka, utaondoka. Muamini Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo Pasaka tunaila sisi kwa staili hii. Ngoja nikukumbushe kitu. Damu ya Yesu ni fidia. Hapa Yesu alipokuwa pale msalabani anamwaga damu yake, ilikuwa ni fidia. Alikuwa analipa fidia. Na hii fidia ilikuwa kwa ajili ya nini? Ilikuwa ni kumtoa mwanadamu kwenye mikono ya mashetani kwa kulipa gharama ya uhai wa Bwana Yesu Kristo, ili ipatikane damu ambayo inawakomboa wanadamu na kuwaweka huru kweli kweli na kutengeneza kitu kingine kipya kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie kitu, kama walikuwa wanachinja kondoo wakifanya ibada, walikuwa wanachinja mabeberu, mafahali, walikuwa wanachinja ng'ombe, ngine Azazeli wanamfunga, wanamwekea dhambi, anakwenda jangwani kule nyikani. Lakini mimi nasema hivi, haikuwa dawa, kwa sababu yule mbuzi wa Azazeli ambaye alikuwa anapokea dhambi za watu, wanakwenda kumwachia jangwani kule anakwenda. Sasa swali najiuliza hivi, akifanyaje? Akigeuza mwelekeo alafu akaja mjini, mnafanyaje? Manake dhambi imefanyaje? Imerudi mjini. Inabidi mwanze kumkimbia mbuzi badala ya mbuzi kwenda jangwani. Yesu akasema hapana. Mungu akasema nafanya mpango mpya, badala ya mbuzi na ng'ombe. Sikiliza nikwambie, hivi wewe ukichinja kuku au njiwa, kwani shetani hawezi kuchinja njiwa? Sana chinja na yeye. Ukichinja ngamia, kwani shetani hawezi kuchinja ngamia? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Ukimuua mtu wa kawaida, shetani naye anaweza kuua mtu akapata damu ya mtu. Lakini ngoja nikwambie, Mungu akasema hivi, najitengenezea damu yangu mwenyewe, damu ambayo haitafanana na damu ya mwanadamu mwingine hapa duniani, damu ambayo shetani hawezi kuwa nayo. Wale ambao watalipiwa deni kwa damu hiyo, hakuna mwingine anaweza akalipa inayolingana na hiyo, ili wawe huru kweli kweli.
Ndio maana kama wewe bado unaamini giza, ukivaa hirizi tatu, atakayekuja kukupiga mshale atakuja na hirizi tano. Nani mwenye nguvu? Ukichanja chale cha usoni na kwenye ubavu na wapi, mwenzako atakuja amechanja ulimini. Tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu akaona afanye kitu ambacho shetani hawezi kuigiza. Ndio maana Biblia inasema kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya Yesu ni fidia. Ilikuwa ni kazi ya Mungu kumrudisha mwanadamu tena kwa Mungu, kwenye mikono ya Mungu, baada ya kuuzwa na Adamu na Hawa, mama yetu na baba yetu. Baada ya mitume na manabii kuchinja mbuzi na kondoo, halafu Biblia inasema yale yote matendo yale yalikuwa yanaifunika dhambi. Na mimi nasema hivi, kitu kikifunikwa, kama kuna uwezo wa kufunika, kuna uwezo wa kufunua pia. Ukifunika mimi sinafunua. Hello. Kama kuna uwezo wa kufunika, kuna uwezo wa kufunua pia. Lakini damu ya Yesu inafuta dhambi. Bwana Yesu alikuwa amekwenda msalabani kwa hiari yake mwenyewe, sawasawa na agano aliloagana na baba yake na baba yake kule mbinguni. Lile patano alilopatana nao. Kwa nini unajua? Kwa sababu alikuwa anamtoa mwanadamu kwenye utumwa. Hebu ngoja nikuonyeshe kitu ambacho yamkini hujawahi kukiona kwenye Biblia. Kama umekiona una neema. Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 16. Sikiliza vizuri. Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 16. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Sasa unajua ni kwa nini? Ngoja nimalizie, nitakufundisha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Kabla sijakuelezea vizuri, nataka tuangalie kitabu cha Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Wafilipi, nitakueleza baadaye hii kitu ambacho kilifanyika. Biblia inasema baada ya kupewa zile fedha, vipande 30 vya fedha, kuanzia hapo akatafuta kila wakati kumsaliti Bwana Yesu. Kwa nini walimpimia vipande 30 na yeye hakuomba vipande 30? Walikuwa wana maana ya kiroho. Kulikuwa na maana ya kiroho iliyokuwa inatenda kazi ili neno la Mungu litimie kwa ajili ya Yesu kuwepo hapa duniani, na kazi ambayo Mungu alimtuma kuja kuifanya Bwana Yesu hapa duniani. Kulikuwa kuna tafsiri ya kiroho ambayo ilikuwa imefichwa kwa macho ya watu wengine wa kawaida. Lakini sikiliza nikwambie, hawa waliokuwa wanampa hizi fedha Yuda walikuwa upande wa mashetani, na upande wa mashetani zile roho zinajua kanuni za kiroho zinazofanya maisha ya mtu yawe ya aina fulani. Kanuni ya utumwa ina kanuni yake. Kuwa mtumwa kuna kanuni, ni mfumo wa kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Uwe mtumwa wa umaskini, uwe mtumwa wa magonjwa, uwe mtumwa wa kitu chochote kile, nataka niseme ni mfumo, ni kanuni imetumika ya kiroho kutengeneza huo mfumo mpaka unatokea maisha yako yako kama hivyo. Sikiliza. Mstari wa 5 anasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Akatwaa namna ya mtumwa, yaani akabeba utumwa. Kwetu tunaita uwanda, utumwa. Sio wonderful, uwanda ni utumwa. Haleluya, utumwa. Na akawa mtumwa. Nazungumza haya alafu baadaye nitakurudisha kwenye ile Mathayo 26 ambayo nakwambia walipimiwa fedha 27, sorry, akampa Yuda fedha 30. Unajua zile fedha ambazo alipewa Yuda Iscariot alikuwa anamuuza Yesu, lakini Yesu hakuuzwa na Yuda, yeye alichukua namna ya mtumwa. Kwa hiyo Yuda kupokea zile fedha 30 kwa wale Wayahudi maadui wa Yesu, lilikuwa linatimizwa zile kanuni za kiroho za kumfanya mtu kuwa mtumwa. Sio kwa maneno tu amezaliwa kwa Yusufu na Mariamu alafu awe mtumwa kwa namna ya kawaida. Lazima kanuni ikamilishe kabisa ule utumwa. Akachukua namna ya utumwa. Kwa nini? Unajua amekuja duniani amekuta uzao wa Adamu ni watumwa, wamefukuzwa bustani ya Edeni, wanazaliana nje ya mbaraka, wanazaliana katikati ya mauti, wanazaliana kwenye shida na mateso, wanazaliana kwenye michongoma na miba inawazalia, wamezaliwa katika magonjwa, wamezaliwa wamekuta mbu wanasambaza malaria, anakuja katikati ya watumwa. Sasa unajua anataka kuwatoa kwenye utumwa, kwa hiyo lazima naye ashiriki utumwa, avae utumwa ili aondoe utumwani watumwa wenzake. Nazungumza Pasaka. Sikiliza, anasema hivi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi kule kuzimu, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Sikiliza vizuri. Kwenye Agano la Kale, mtumwa aliuzwa kwa shilingi 30. Soma Biblia vizuri, utagundua aliuzwa kwa hizo senti 30, hizo shilingi 30 kwa lugha ya kwetu ya sasa hivi shilingi 30. Hebu nitumie hiyo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu amekuja, anataka kututoa kwenye utumwa. Alichukua namna ya utumwa kwa sababu alizaliwa kwa sura ya kwetu, kwa namna tulivyo sisi, lakini kwa njia tofauti na wanavyozaliwa wanadamu. Wanadamu wanazaliwa kwa mwanamke na mwanaume kukutana, wanandoa, alafu wanazaa. Lakini yeye haikuwa hivyo. Alitungwa Mariamu mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza vizuri sana, ili isionekane kwamba kuna DNA ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu mara nyingi huwa ana damu ya baba. Hello? Ana damu ya baba. Huwa hana damu ya mama. Asilimia kubwa wanadamu wote wana damu ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vinasaba au DNA ni kweli unaweza kukuta huyu ndio mama yake aliyemzaa, lakini kwenye generation, kwenye uzao, damu ya baba. Kwenye nafsi inatoka kwa baba. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo yeye akaja hakupitia generation ya kibinadamu kama wanadamu wengine, akazaliwa na mama bila baba. Sikiliza. Sasa unajua amekuja kwenye mfumo, anataka kukomboa watumwa, akavaa namna ya mtumwa. Na mtumwa, kanuni inasema ili awe mtumwa atauzwa kwa senti 30 au shilingi 30 na kukombolewa kwa shilingi 30. Kwa hiyo akasema nitakuwa mtumwa. Yuda anakuja, mtanipa nini? Yeye hajui lolote ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Wenzake wanajua, akasema chukua 30,000. Kwa nini? Kwa sababu unamuuza mtumwa kwetu.
Mtumwa mwenyewe ni nani? Ni Yesu Kristo. Halafu shetani hakujua kwamba ile biashara anayokwenda kuifanya inakwenda kumnyang'anya watu na kuwatoa kwenye utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Musa alivyokuwa amechinja yule mnyama wa Pasaka usiku ule kwenye Kutoka 12, anasema mla mmesimama, maana ni Pasaka wenu, kwenda kuihukumu miungu ya Misri. Hakujua. Yuda akapokea. Ah, glory. Halafu sasa unajua Mungu ni wa ajabu sana. Yuda hakuila ile pesa, si mnajua eh? Ilikuwa ya moto. Muuze Yesu umule. Akamuuza Bwana. Hebu tuangalie kitabu kimoja. Unaweza kufikiri naongea tu maneno. Toka 21 mstari wa 32. Ngoja uangalie kitu hapa. Biblia inasema hivi: ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha, naye ng'ombe atauawa kwa kupigwa kwa mawe, lakini yule mtumwa atapewa shekeli 30. Umeona? Biashara ya mtumwa, fidia ya mtumwa ni shilingi ngapi? Umesoma hiyo vizuri? Ngoja nirudie. Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi, mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha. Sasa Yesu anakuja kuuzwa kwa senti ngapi tena? 30 za nini? Za fedha. Kwa tafsiri ya kibibilia ni mtumwa anafanya nini? Anauzwa. Lakini Yesu sasa alikuwa hauzwi tu kama mtumwa, alikuwa anatolewa kuwa fidia ya watumwa ili kuwatoa watu kwenye utumwa. Kwa hiyo lazimika yeye auzwe kwa bei ya mtumwa. Na nyie watu wa Kiluvya huwa nawalisha vitu vikubwa. Yaani mtu kibaki wewe umefungwa tu gizani kwenye akili, basi una matatizo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujumbe huu tu unaweza ukawa jasiri kuanzia leo ukasema mimi si mtumwa, mimi si mtumwa tena, si mtumwa, si mtumwa tena, mimi si mtumwa. Au unasemaje? Mimi si mtumwa. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na ule wa pili, sikiliza anachokisema pale. Wewe nikuonyeshe kitu hapa. Warumi sura ya pili, sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa ule uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Baada tumetangaziwa uhuru. Oh, glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema imeniweka huru. Na Yesu akiwa na ujasiri wakati ule akiwa hapa duniani. Yohana sura ya 8 mstari 31 mpaka 34 anasema hivi, alizungumza na Wayahudi waliomwamini akasema hivi, nyinyi mkiwa wanafunzi wangu, jambo la kwanza mjifunze neno langu, muijue kweli, mtakuwa wanafunzi wangu. Alafu anasema hivi, na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini akamaliza akasema hivi, Mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Pale alikuwa anatangaza hajafa, alikuwa anatoa unabii kwamba mimi ndio nitakayewaweka huru kweli kweli kutoka kwenye utumwa. Kataa kuwa mtumwa wa chochote, kama ni magonjwa, kama nini, kataa. Na una sababu ya kukataa, kwa sababu Yesu alifanywa mtumwa ili kukuondoa wewe kwenye nini? Kwenye utumwa. Utumwa wowote ule, utumwa wowote ule. Nifikiri watu watakasirika, wasema kumbe naona tu mko kawaida kawaida tu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mahali unapita unatumikishwa, wewe ni mtumwa. Lakini hapa neno la Mungu linasemaje? Yesu alichukua utumwa, akawa namna ya mtumwa ili atuache huru sisi tulikuwa tunatumwa chini ya mashetani. Mstari wa 13 mpaka 15 Wakolosai sura ya pili. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Ngoja nikwambie, kuna watu mpaka leo Wanakumbuka mambo waliopitia zamani. Shetani anakurudishia kumbukumbu ya mambo ya zamani. Lakini Biblia inasema vizuri sana, yale mambo uliyopitia kabla hujamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako yalikuwa yametengeneza hati ya mashtaka. Na unajua ile hati ilikuwa imebeba hukumu yako. Na unajua Biblia sasa inasema kwenye ile vita aliyopigana Bwana Yesu pale msalabani, akiwa ameangikwa pale msalabani, mikono yote miwili na miguu yote imepigwa misumari. Kichwani kwenye kufikiri kidogo, kwa wale ambao fikira zao ni finyu, akafungwa taji ya miiba ili kufungua akili zao. Wenye matatizo ya magonjwa ya macho, damu ya Yesu ikatiririka ikapita paka kwenye macho, ili wakisema macho yapate kuona wapate kuona. Haikutosha pale wakatoboa ubavuni mwake hapa, wakagusa moyo, ili neno la Mungu liguse mioyo ya wote wanaolisikia, tofauti na zamani, kuondoa ile taji ya ile iliyokuwa inawafunika watu taji iliyokuwa imefunika akili zao ikaondolewa. Kwa leo, kwa sababu wewe si mtumwa na una mikono yako, unaweza kusema kwa jina la Yesu, mashetani mnaofanya kichwa changu kinauma, toka, achia. Inaachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Unajua alilipa fidia kwa ajili yetu ili tusiwe watumwa tena, tusiwe watumwa wa magonjwa. Isaya 53 anasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje? Tulipona. Hatuponi leo, tulipona msalabani. Lakini leo tunafanyaje? Tunapokea nini? Uponyaji ambao tayari ulishaandaliwa miaka 2025 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua, ngoja nikwambie, Biblia inasema Yesu aliangikwa msalabani kwenye kilima. Hata walikuwa wanapita njiani walikuwa wanamdhihaki, jishushe wewe, uliponya wengine, wewe jishushe. Wengine wamejaza makorokoro nyumbani eti ya vinani hivi, nyongeza ya imani, umejaza makorokoro pale nyumbani. Wewe huna ufahamu kabisa. Tupa hayo matakataka hayo. Wengine wanatembea na vichupa vya mafuta viko kwa pani hapo. Hii damu ya Yesu na chupa ya wapi na wapi? Una alizeti mbadala wa damu ya Yesu. Alafu unasema una akili tu. Yesu alipokuwa pale msalabani, viungo vyake vyote viliguswa ili kugusa maisha ya mwanadamu furu, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Una haki ya kusema ninataka uhuru juu ya kifua changu ambacho wanasema eti tuna athma kwenye ukoo. Mimi si wa ukoo, pamoja na kwamba nina ukoo, lakini Yesu aliomba pale msalabani, ubavuni pale alichomwa mkuki. Eti unajua, ngoja nikwambie, tumbo wewe, tumbo wewe, tumbo, sikiliza nikwambie, Yesu Kristo alichomwa mkuki ubavuni, maji yakatiririka paka kwenye tumbo lake. Mimi ni wa kupona tumbo, si mtumwa wa ugonjwa wa tumbo. Eti sijui mwezi, sijui kiwaje kwenye wakati wa mwezi, sijui nafanyaje. Hakuna cha mwezi, imeandikwa uchungu wa mwanamke ni siku ya kuzaa, sio wakati mwingine wowote. Hayo yote yanayotokea katikati hapa batili, sijui unajua eti nimepata mimba ninatema tema mate, haijaandikwa hiyo. Ni uchungu, ni siku ya kuzaa, na siku ikifika ya kuzaa haupati uchungu, tunakuwekea chupa ya uchungu. Lazima upate uchungu. Glory to God. Naona mnakasirika, potelea mbali, lakini nitasema iliyo kweli. Lazima ukatae. Lazima ukatae utumwa. Unakuja hapa uzaiza, unaambia lete daktari maji ya uchungu, chupa weka. Lazima upate, lakini kabla ya hapo hakuna mateso. Kabla ya hapo hakuna mateso. Sijui ikifika wiki gani, sijui inakuwa kuwaje, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Utanionyesha andiko kama lipo. Mimi najua andiko moja, uchungu kwa mwanamke ni siku ya kufanya nini? Ya kuzaa. Uchungu mwingine wote Yesu alipeleka pale msalabani ulikwisha. Akatangaza akasema imekwisha. Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Imekwisha.
Magonjwa ya kichwa imekwisha, miguu inawaka moto, misumari iligongwa kwenye miguu ya Yesu, hakuna cha miguu kuwaka moto, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Siji mgongo unauma siji namna gani, Yesu alipigwa viboko 40, vinajumulisha magonjwa, sampo za magonjwa 40 ambayo mwanadamu anaweza kuumwa hapa duniani. Kila fimbo ilishughulika sampo ya ugonjwa fulani, kundi la magonjwa fulani. Piga mpaka 40. Madaktari najua wako hapa, ninachokisema wanaelewa. Mfumo wa magonjwa umefungwa katika sampo 40 za magonjwa. Hakuna hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Yesu alipigwa viboko 40. Na kila kiboko kilitoa damu. Niliwaambia mjeredi ulivyokuwa. Ulikuwa na kandoano huko mbele, piga ukinasa afu anavuta. Piga anavuta. Damu inatoka. Piga alafu anavuta. Wanapiga hivi. Piga. Alafu anavuta hivi. Wanachana. Piga mgongo, piga wapi, kila mahali. Piga tu. Kila pigo linabeba uponyaji wetu. Kila pigo linatengeneza uhuru kwetu. Kila pigo linaondoa maumivu kwetu. Kila pigo, kila fimbo ya Yesu ilikuwa inaondoa. Kwa sababu Biblia inasema hivi, alibeba makosa yetu, alichukua dhambi zetu. Kwa hiyo alikuwa kila aina ya mateso na kila aina ya uovu alikuwa anapigwa. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, yani damu na mwili, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ni Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, kama hukunisikia vizuri. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Unaona, anasema kwamba Yesu Kristo pale alipigwa, alinyanyasika, lakini anasema hivi, damu ikatolewa, akavaa mwili kama wanadamu wengine. Anasema kwa mwili huo na damu hiyo alikuwa anatangaza uhuru wa wote waliokuwa wamelemewa na mauti na kuishi kwa hofu kwa mauti na kuwa watumwa. Akawatoa kwenye utumwa wa mauti. Ndio maana Isaya anasema amemeza mauti. Amemeza mauti. Hatuponi kwa kuombewa kwa sababu tunaomba kwa sababu ya Ukristo. No, no, no. Ukiondoa damu ya Yesu na jina la Yesu, Ukristo hauna nguvu tena. Utafanana na dini zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila dini ina nabii na mitume. Huwezi kuita jina la mtume yoyote mapepo yakaondoka. Haiwezekani, hakuna. Na si kwa sababu ya jina la Yesu. No, ni kwa sababu alimwaga damu yake kuwafidia, ya kuwatoa watu kwenye utumwa wa mashetani na majini. Unaweza kukataa kusema sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, nikiwa mchanga, namaliza sasa. Nikiwa mchanga nimeokoka kwa muda mfupi tu, kama ni miezi mitatu minne mitano. Nilikuwa ninafanya kazi nzito sana. Nilikuwa nabeba mchanga kutoka kwenye bonde fulani, alafu napandisha kutoka kumtoni huko, alafu mimi napenda kutumia nguvu zangu. Ninapeleka huku mlimani, halafu naondoka saa 10, saa 11, 12 nimerudi, ninaoga, halafu naanza kupiga injili, Yesu ni Bwana. Nimeoga mchanga, wakina mama Swai waliniona nikiwa bado kijana kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua nimeokoka tu baada ya miezi 6 ile, ghafla nimekwenda kubeba kiroba cha mchanga, nikasikia hapa kifuani kuna kitu kimepiga tip. Wakati kawaida mimi kabla sijaokoka nilikuwa nabeba mzigo mkubwa kuliko hiyo. Nafanya kazi zangu. Nilianza kufanya kazi bandarini, Agency Maritime International. Nasimamia kazi, nafanya kazi. Sasa eti nimebeba kamzigo tu kadogo, nikasikia kifuani ti. Hapa kuna kitu kinaitwa chembe ya moyo, nikakuta kumebonyea.
Madaktari si mpaka nikafika uchanga ule, mpaka nikaenda kwa kabibi fulani eti kanatumia glasi, kakanifunika glasi hapa, si kanavuta. Kumbe ndo nimeenda kwa mashetani huko huko. Nimetoka kwa kile kibibi, nasikia Roho wa Mungu ananiambia sina shirika na wewe, sina shirika na wewe, sina shirika na wewe. Kwa vipi? Sasa mimi nageuka huko, naona kama mtu anaongea na mimi, baadaye nikasikia kumbe sauti inatoka ndani. Wewe jipeleke tu huko kwa waganga utaona cha moto. Nasikia sina shirika na wewe, sina shirika na wewe. Tubu. Nikaanza kutubu. Na sasa natubu sielewi. Baada ya kutubu na kuingia kwenye toba, Roho wa Mungu akaniambia ile glass nyuma yake kuna miungu. Umekuwa connected na spirit za shetani, za miungu. Nikatubu, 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 nikatubu. Yaani nikibeba kamzigo hata kalita 5 tu, kumbe mashetani sasa yanataka niwe maskini nisifanye kazi. Yaani nishindwe kufanya kazi. Alafu nianze kufikiri vipi? Wakati huo sijawa hata Mungu anasema na mimi sijui nitakuwa mchungaji mtumishi, nakataa. So mimi nimezoea kufanya kazi kwa mikono yangu, siwezi kukaa pale nasema toeni sadaka, sadaka ni chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi usitoe sadaka, ole wako. Sadaka ni kanuni ya ibada. Ibada haiwezi kukamilika bila nini? Bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwetu wachungaji sio agenda. Agenda ni roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe mashetani hayataki nifanye kazi ili nianze kuwa na maisha duni, nianze kuona wokovu ni kitu kibaya. Nimehangaika kwenda madaktari, hamna dawa, amenipa dawa si hamna. Kila siku moja sasa nimetoka ibadani jioni, nimekula, nikaingia kwenye maombi. Nikaomba. Wakati naomba nalia, Mungu niponye, mbona hali ni ngumu? Yaani unajua watu hawajaumwa hiyo kitu. Pumzi haitoki, pumzi inakuwa na shida. Wangapi wamewahi kuumwa hiyo kitu? Kwa hiyo nyinyi mnaelewa. Pumzi kipumua, kupandisha kimlima kidogo unasikia jasho linamwagika kama maji. Alafu huku nanena kwa lugha. Siku moja Roho Mtakatifu akanisimamisha. Kaanza kuniambia, unajua sababu iliyomfanya Yesu apigwe? Akasema najua. Kwa ajili ya nini? Kaambia si tusamehewe dhambi. Basi Akasema bado hujajua. Kanipeleka Isaya 53. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Hapo Roho wa Mungu akaniambia, kwa nini usipone sasa? Sasa ndaponaje? Nimekwenda kwa wachungaji wameniombea. Yaani kila akisema maombi ni mimi naenda pale. Wanataka kuombewa basi. Na kipindi hicho wakati mwingine unaombewa na watu wanakushindilia na kusukuma kwa jina la wengine nakubana kifua, ukisema kifua kwa jina la Yesu, kwa jina ya. Hamna kupona. Roho wa Mungu akaanza kuniambia unaweza kupona kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Nitaponaje? Akasema niite mimi nitakuponya. Nikaweka mkono wangu hapa. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, wewe ulitangaza pale msalabani ukasema imekwisha. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikasema leo siku ya Ijumaa ninatangaza na mimi kwamba imekwisha. Nikasikia kitu kinatoka kama kimpira kifuani kwangu. Nikasikia tu. Unajua na akili ya kitoto kitoto kwenye imani, nikaanguka chali, nikanena kwa lugha. La, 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 la. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako.
Damu imebubujika. Damu imebubujika ni ya Imanueli. Wakioga wenye taka usafi wa kweli.
Nyosha mikono yako juu, praise, mrudi kwenye viti vyenu. Nyosha mikono yako juu. Hii ndiyo Pasaka haswa. Hii ndiyo Pasaka haswa. Huku ndiko kumla Pasaka hasa. Nyosha mikono yako juu. Tuombe pamoja maombi haya muhimu sana asubuhi ya leo. Inawezekana kuna wenzetu wengine bado wanaonewa na adui, wanateswa na adui. Kusudia kwamba leo ni siku ya uhuru wako. Huo ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa. Yesu alitangaza, alisema imekwisha. Biblia inasema kwamba kwa kufa kwake msalabani na kwa ajili ya ile damu alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kwa damu yake pale msalabani, aliyomwaga pale msalabani, alitupatanisha na Mungu. Hatuna uadui na Mungu tena. Na kwa damu ya Yesu Kristo ndipo ilipobadilishwa namna ya maisha waliokuwa wanaishi wanadamu wale duniani wakati ule. Paulo akasema hivi, tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Mungu anakuwa upande wa mwanadamu kwa sababu ya damu ya Yesu tu peke yake. Kikaa vizuri na Mungu, kamlingana Mungu, damu ya Yesu ikakutakasa. Nataka niseme Mungu anakaa upande wako. Hakuna atakayekuwa juu yako. Hakuna malaria, hakuna nani, hakuna nani, hakuna ugonjwa, hakuna shida, hakuna anayeweza kuwa juu yako. Utapita lakini havitakuwa juu yako. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Yesu, ulikufa ili unifute machozi, ulifuta ili uniondolee aibu, ulichukua utumwa wangu ili niheshimike, ulibeba magonjwa yangu ili mimi nipone. Kwa kupigwa kwako mimi nilipona, kwa kupigwa kwako mimi ni huru, huru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako ulihukumu miungu walioshikilia maisha yangu, walioshikilia ukoo wangu, walioshikilia mababu zangu, uliniondoa kwenye mikono yao. Mimi si mtumwa tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe adui, wewe mtesi, wewe uoneaye, wewe unayetumikisha, ninatangaza kwa kupigwa kwake mimi si mtumwa tena, mimi ni huru, mbali na magonjwa, mbali na umasikini, mbali na mateso, mbali na kudharauliwa, kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa, miungu umehukumiwa, miungu mmehukumiwa, miungu msioumba mbingu na nchi mmehukumiwa, miungu mliokuwa mmeshikilia maisha ya mtu huyu, sikia, iangalieni damu ile inayomiminika pale msalabani, iangalie ile damu iliyoshuka paka kuzimu. Funguo za mauti na za kuzimu zikachukuliwa. Hamna mamlaka tena juu ya maisha ya mtu huyu. Mashetani mliokuwa mnamwaibisha kwa wakati na majira, hamtamwaibisha tena. Huyu ni mtumishi wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna uchawi wala uganga. Sikia, roho uliyeletwa kwa njia hiyo, sikia, achia maisha ya huyo mtu. Damu ya Yesu imefanya agano jipya kwa ajili yake, agano lililo bora kuliko agano la kwanza. Hamna haki na maisha ya mtu huyu, hamna haki na mfumo wa maisha yake, hamna haki na mfumo wa uzazi wake, hamna haki na mfumo wa moyo wake. Achia moyo wake, achia viungo vyake, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kupigwa kwake Yesu alipona, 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 alipona.
Nasikia nguvu ya uponyaji inashuka kwa wewe ambaye unasikia udhaifu, umekuja una udhaifu. Mungu anataka ukale Pasaka ukiwa na amani, ukiwa na furaha. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea uponyaji. Si mtumwa tena, si mtumwa tena na huo udhaifu. Sio mtumwa tena na huo udhaifu. Ukuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Si mtumwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, ee Yesu, mimi ni huru kwa sababu umeniweka huru. Mimi ni huru, tena huru kweli kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.